Naitwa Selemani Mohamedi Mwamsumbwe, naishi Chanika, kwa jina maarufu wanaita Chanika Msumbiji. Kwa shughuli zangu ninazoshughulika hapa ni shughuli za tiba asilia, tiba za asili. Maanake kuna utofauti wa tiba, kuna tiba asilia na tiba mbadala, na kuna tiba mbadala na kuna tiba ya kiimani. Sasa mimi ni mwalimu wa tiba asilia na tunafata mila na taratibu zote za Kitanzania, na ndio maana mnaona hali halisi ilivyo. Tunashughulikia mambo mengi ya tiba, ima maradhi zaidi. Kwa hiyo ndio shughuli zangu kubwa ni hizo. Magonjwa ninayetibu uzazi kwa kina mama bila shida yoyote. Yule ambaye kwamba anapata ujauzito mimba inaharibika, na yule asiyepata na akiangaliwa kwamba ana mfumo mzuri tu wa uzazi na haswa akithibitishwa hospitali, tunatibu bila shaka yoyote. Na pia kuondoa mafuta kwenye kizazi pia inasababisha uzazi, mwanamke asiweze kupata uzazi, na mlija wa uzazi ukaweza kuziba, inaweza ikasababisha mwanamke asipate ujauzito, aidha ukazibwa kwa njia ya mashetani, ama ukazibwa kwa njia ya mafuta, ama ukazibwa kwa njia ya maradhi mbalimbali ya tumbo. Hiyo inasababisha tunatibu vizuri. Tiba nyingine kwamba tunatibu sana sana vidonda vya nje vikubwa ambavyo kwamba ni mfano wa kansa, ambaye mtu ana kidonda, na mfano nitakuonyesheni, mtu ana kidonda kisichopona, lakini awe amethibitishwa kwamba hana sukari, kwa sababu sukari inasababisha kidonda kisiweze kupona. Akithibitishwa kwamba hana sukari, bali kidonda kinamsumbua hakiponi, hiyo tunatibu kwa ufasaha pasipo shida yoyote. Hata kidonda kiwe kimekula mguu kiasi gani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anapona mgonjwa. Halafu tunatibu madonda ya tumbo kwa usahihi, na akifata masharti yule mgonjwa tutakayempa kama anavyopewa hospitali, lakini kwa dawa zetu sisi anapona, sio anatulizwa, bali anapona akifata masharti yanayotakikana, kutokula vitu vinayoleta asidi kwenye tumbo lake, anapona. Lakini wagonjwa wengi wanashindwa kupona vidonda vya tumbo kwa sababu masharti hawafuati. Utamwambia usile kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki mpaka muda fulani, lakini anakwambia mimi shughuli zangu ni ngumu, nafanya kazi sehemu ngumu, sasa itakuwa ni vigumu kuacha kula vitu hivyo. Basi wewe utakuwa ni mtu wa kutulizwa, baadaye vidonda vinaendelea. Lakini kama unaweza ukasimama kwamba mimi hiki siwezi kukila, madam nimeambiwa na mwalimu siwezi kukila, na kweli unapona vidonda vya tumbo. Tunatibu vizuri sana. Na tiba ingine, maungo kupooza. Maungo kupooza, mfano umepooza mwili, na hii ikiangaliwa kwamba hauna sababu ya pressure, hauna sababu ya sukari, bali kwamba imetokea tatizo hilo, basi tunatibu pasipo shida yoyote. Na ingine, sukari yenyewe kwa mtu ambaye kwamba hajatumia sana dawa za hospitali, kwamba zikawa zimesha mtawala mwilini, kwa kweli na akifuata masharti, sukari anapona pasipo shida yoyote. Hata pressure vile vile. Kitu chochote kinachokatazwa hospitali, akiambiwa kitu hiki unatibiwa, usitumie hiki na hiki na hiki na hiki, na sisi ni hivyo hivyo kwamba sharti hili fuata, utapona shida yako pasipo shida yoyote. Tiba asilia inafanya kazi. Watoto wadogo wenye matatizo ya kupooza viungo bila sababu ya msingi, basi pia tunawatibu kwa ufasaha pasipo shida yoyote. Na maradhi ya zinaa, maradhi ya zinaa tunayatibu vizuri sana, ikiwepo kaswende, gono, kichocho. Kwa kweli tunatibu kwa ufasaha na kufata masharti atakayeambiwa yule mgonjwa. Kupotosha, kaja mgonjwa anaumwa, alafu tena wagonjwa wenyewe ndio wanakuwa wa kwanza kutaka ramli. Sasa mganga Kama haukuwa na ujuzi mzuri, una tamaa tu ya pesa, hauna tamaa ya kutaka yule mtu apone, wewe tamaa yako ni pesa, basi hapo utaanza kumpigia ramli. Hiyo moja kwa moja ndio inaitwa upotoshaji. Badala kuzungumzia shida yake inayomsumbua, utaanza kuzungumzia ili upate maslahi ya pesa. Kwa asilimia kubwa ndio waganga wapotoshaji wako hivyo. Tena ni wengi tu. Natumaini kabisa kwamba yote atakayesikia mwenye kufanya kazi kwa uhalali ataniunga mkono kwa hili. Na fani hii ya tiba asilia kiukweli imevamiwa, na tunaomba tu serikali izidishe jitihada zaidi kwa zaidi ili iweze kwamba kutusaidia sisi ambayo kwamba tunafanya kazi kwa uhalali. Kama mnavyoona hakuna vitisho humu ofisini kwangu. Hiki ni kilinge, maanake mimi ni mganga wa kilinge, tofauti ya mganga wa kitabu, tofauti ya mganga wa imani, tofauti ya mganga wa tunguli. Mimi ni mganga wa kilinge. Ina maana kwamba vipo vilinge, nadhani kama mtawahi kupita pita huko mtakuta vilinge, lakini mtakuta tofauti kubwa kwamba kilinge na hii, maana hapa sio tiba mbadala, hapa ni tiba asilia. Kwa hiyo upotoshaji wa watu uko mwingi sana. Kama mnavyotembea nyinyi mabarabarani, mnaona kabisa kwamba watu wanatangaza dawa barabarani na akasema kwamba hii dawa inatibu tatizo hili, tatizo hili, yuko pale barabarani kakusanya watu. Umechukua dawa pale, umenunua hiyo dawa ulioambiwa na huyo mgonjwa na huyo mganga, akaondoka, hujafanikiwa, kisha kupotosha. Ina maana utakosa imani hata kwa mimi Selemani, kwa sababu mimi pia ni mganga na yule kajitangaza ni mganga barabarani. Kwa haya pia ndiyo dalili kuu sana ya upotoshaji wa hii tiba. Ganga asilia, maana ya asili ni kwamba imetoka toka enza mababu. Kwa mfano katika familia yangu alikuwa mganga bibi yangu mimi aliyemzaa baba yangu. Hata yeye bibi yangu ina maana kwamba aliupata aidha kwa baba yake au kwa bibi yake au kwa shangazi yake, inavyotegemea. Kwa hiyo uganga unaupata wa asilia ni kwamba naupata kulingana na kupata matatizo. Aidha unaweza ukaugua. Kwa mfano mimi niliugua sana na nilikuwa mwajiriwa wa TANESCO. Nimefanya kazi TANESCO zaidi ya miaka 10. Baada ya hapo nikapata matatizo mengi sana sana sana, na kweli ndio maana kwamba tabia ya waganga naijua. Nimezunguka zaidi ya waganga 30 mpaka kufanikiwa na mimi kujulikana kwamba kumbe tatizo wewe ni hili la mila. Kwa maana hiyo uganga wa asili unatokana na kurisishwa. Baada ya kurisishwa, lazima umpate kiongozi atakaye kusimamia kuiweka sawa ile mila, na ndio unamwita mwalimu wangu, kwa sababu yeye ndo kasimamia pale mpaka wewe ukasimama na wewe ukaanza kufanya kazi kuokoa makundi ya watu mbalimbali wenye shida mbalimbali. Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo uliamua kuacha kazi TANESCO kwa ajili ya kufanya shughuli.
Kikweli TANESCO niliacha kazi kwa sababu mahudhurio yakawa si mazuri, kila siku na matatizo. Nilikuwa ililiki hata kama kupata kufungwa kamba kama mwendawazimu, na mimi mwenyewe nikawa naichukia kazi. Nikawa naenda kazini asubuhi, pengine saa 5 nimeshaondoka. Mabosi pia waliwahi kuniita, wewe una matatizo gani? Mbona hutaki kazi kwa sasa? Lakini nikawaambia kwamba mimi bwana, kwa sasa hivi mimi nataka tu nifanye biashara, sihitaji kazi. Lakini kumbe nilikuwa napelekea kuja kupata shughuli hii ya kuokoa makundi ya watu. Nimefanya kazi makao makuu wakati huo kule Samola, nikaenda Kibaha, kutoka Kibaha nikarudi Magomeni, Ubungo pale, nikaja Magomeni, ndio nilipoachia kazi. Kwa hiyo wale wafanyakazi wa zamani wananijua, wa miaka ya 90 wananijua vizuri tu. Dalili ya mtu mwenye majini, kwanza anaugua ugonjwa usioonekana kwenye vipimo vya kitaalamu hospitali. Ina maana kwamba anaweza kuwa anaumwa kichwa, kila akipimwa hakuna malaria, hakuna tatizo lolote, anaambiwa bwana wewe hatuoni tatizo. Dalili nyinginewe, anaweza akawa anaugua kifua kinamuuma, kifua kinawaka moto kwa ndani, na akapimwa vipimo vyote ikiwemo TB, TB ya mifupa na nini, vitu vyote akapimwa, akaonekana vipimo viko sahihi, hana tatizo lolote. Mwingine akaugua miguu ikawa inasumbua, hawezi hata kutembea vizuri, na akapimwa vipimo vyote vya kitaalamu, Ikawa vipimo vile havionyeshi kwamba ana tatizo lolote. Mwingine anakuwa kwamba akili zake zinabadilika ghafla, tofauti na wanayevuta bange. Kuna mwingine akili inabadilika ghafla, anakuwa kama mwenda wazimu. Basi yule anatazamwa, anaangaliwa kabisa kwamba huyu ni mgonjwa wa majini, na namna ya kumtoa jini, huwezi ukaja leo basi leo leo nikakutoa jini, huo ni uongo. Ndio baadhi ya wapotoshaji wako hivyo, huo ni uongo. Ni lazima ni kuanzie hatua za awali za dawa. Utatumia dawa zaidi ya siku 7 na ndiyo atatolewa huyo jini mbaya, kwa sababu miongoni mwao anaweza mwingine akapo yuko mzuri, kwa sababu haya wetu wote tunapingana pingana sana hapa, lakini kuna majini wabaya na majini wazuri. Somesha ina maana kwamba wapo waliomaliza vyuo na wapo ambao sasa bado wako vyuo kwa ajili ya kazi hii. Ina maana kwamba kama hasina mwitiko wa watu, ina maana kwamba nisingetekeleza yote hayo. Na ardhi hii mnaiona ni ya kwangu, si kwamba nimepanga, na nyumba ninapoishi pale pia ni kwangu, mtafika baadaye. Ila na taratibu zingine ambazo kwamba nikifanikiwa zaidi kupata pesa, ina maana kwamba ninunue shamba lisiyopungua heka 1 ama heka 2 kwa ajili ya kupanda miti dawa, kama serikali inavyotuhimiza kwamba ni vema sasa hivi kugombana gombana na maliasili si vizuri, sasa tupande miti dawa. Na mfano katika eneo langu nitakupitisheni, mtaona kwamba nimeshaanza hapa hapa, pamoja kwamba ni eneo ni dogo. Kwa hiyo mwitiko wa watu nashukuru kwamba si mbaya na wanakubali, na hasa hasa mikoani naitwa sana, na kwenda Unguja na kwenda sana, na ninakubalika kwa sababu natibu kihalali, hatupigi ramli. Eleza shida yako, basi utafanikishiwa shida yako. Mimi ni mwelewa. Changamoto unaweza ukaipata kwa wenzangu, nadhani hawa ambao kwamba wanatanguliza pesa, kwa sababu anaweza akaja mgonjwa ambao kwamba sio wa kutibiwa kwenye dawa ya asili, na kwamba aende hospitali, lakini kama utamng'ang'ania mgonjwa huyo kwa ajili upate pesa, ina maana kwamba anaweza akakufia kwenye ofisi yako na ikaleta msigano mkubwa, kwa sababu mgonjwa anapoletwa anakuwa na makundi mawili. Kuna kundi linataka aende hospitali na kundi linataka aende kwa dawa za tiba asilia. Sasa akifika kwako, kama atakufa hapa, ina maana lile kundi ambalo lilitaka kwenda hospitali ndiyo litaleta changamoto kubwa. Lakini mimi nashukuru toka nimeanza huu sasa hivi zaidi ya miaka 20 sijakutana na kitu kama hicho. Bora nimkose mgonjwa, lakini aje nimwelekeze kwamba nenda hospitali kwa shida hii, na nikishaona kwamba huyu mgonjwa nikimwambia aende hospitali kwa shida hii atakufa, kwa sababu hatakwenda, na imani yake imempa moja kwa moja kwamba tiba asilia ndio itakayemponyesha. Lakini kwa swala hili ni lazima aende hospitali. Inabidi nimtoe kwa kutumia akili kubwa kwamba wewe kweli una matatizo, sasa chukua dawa hii, nenda kakoge kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo kiza kitakuwa kimeondoka. Sasa nenda hospitali kaniletee vipimo hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo ugonjwa wako utakuwa umejulikana, kwa sababu tatizo lilolipata wewe limeharibu mfumo mzima wa mwili wako. Hapo namlizisha ili apate kulizika kwenda hospitali. Kwa hiyo hii tunafanya, na ndio maana mimi sijapata matatizo yoyote ofisini kwangu toka niko Mwananyamala. Sasa mimi sijaanzia hapa, nimenunua hapa nikitokea Mwananyamala, toka Mwananyamala mpaka nafika hapa sijakutana na changamoto yoyote zaidi ya hawa wenda wazimu. Unapokea mgonjwa mwenda wazimu, wakati kabla sijajenga ofisi yangu vizuri hii, tulimpata mwenda wazimu tukakaa naye hapa takriban wiki moja ama wiki mbili. Kwa hiyo akataka kusababisha nyumba kuungua moto kwa sababu tulikuwa hatuna umeme hapa, tulikuwa tunatumia taa ya chemri. Kwa hiyo akapiga teke ile taa ile, akapiga ukuta kwa sababu ukuta ulikuwa wa miti, akataka ku crack ule ukuta. Kwa hiyo ni changamoto hiyo tu ndio nimeipata, lakini nashukuru Mungu alipona huyo kijana na mpaka sasa yupo na anafanya kazi ya kupiga matofali. Mgonjwa wa majini atatibiwa na mtu aliyekuwa na majini sahihi. Kama hauna majini sahihi, bali we mwenyewe umetengeneza tu kwamba nionekane na mimi mganga wa kutibu majini, alafu bahati mbaya ukaletewa mgonjwa wa kweli wa majini, changamoto utaipata.
Kwa sababu jini aliyeingia kwenye mwili wa binadamu huwa hapendi kutoka kirahisi rahisi. Aidha akatoka na yule binadamu aliyemkalia kwamba kumuua, ama wewe mganga unayetaka kumfosi atoke kwenye maungo yale. Kwa hiyo kama una jini wa kujipandikiza wewe, kwa kweli unaweza ikakukuta tatizo kubwa, na haya yanatokea hasa. Natumia simu 0713 75 74 28, hiyo ni Tigo. Alafu tena pia na Voda natumia 0767 14 43 22. Kwa wenzangu ambao kwamba wapo kwenye fani hii ya kuokoa watu, tujaribu kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa, kwa sababu serikali inatuunga mkono. Tafuta ujuzi, kama hujajua basi kamuulize mtu mwenzako ili apate kukusaidia na utapata pesa. Lakini ukidanganya unaisumbua serikali. Naelewa kwamba serikali ina mkono mrefu, ni lazima utapatikana. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu kwa wenzangu wote tushirikiane kwa pamoja kwamba tufanye kazi hii kwa weledi, na serikali inapotusaidia basi na sisi tusimame kwenye mstari mmoja, tuache ramli chonganishi. Naweza nikaifafanua kidogo ramli. Ramli ni hivi, ni kwamba amekuja mgonjwa akaniambia anaumwa shingo, shingo inaniuma, silali, na nimeenda hospitali nimehangaika, shingo bado inanisumbua. Sasa mimi ndiyo nitakayemchunguza, mimi kama mwalimu nitamchunguza mimi peke yangu na kujua shida yake, kwamba shingo hii amelalia, shida hii ni tatizo gani, nitalijua mimi kama ninavyojua daktari anapompiga mtu x-ray ama ultrasound. Baada ya kujua, ina maana anatoa solution ya dawa, na mimi nikishajua kwamba huyu shingo yake alilalia, kwa hiyo nimpe dawa gani, basi hapo ndo ninafanya dawa. Lazima lakini nimchunguze mimi kama mimi mwalimu, bila kumwambia tofauti nyingine yoyote. Kwa hiyo tiba inafanyika vizuri tu. Na kwa serikali kwa kweli, kwanza natoa shukrani sana. Serikali yetu inatuthamini, inatuthamini kwa hatua kubwa na inatulea kwa hatua kubwa, na inahitaji kweli kabisa kwamba tuwe na mazingira bora ya mahali pa kufanyia kazi hii, ili mtu mwingine asiwe muoga kufika kutibiwa dawa za tiba hizi za asili, kwa sababu unapoweka mazingira machafu machafu, kwa hiyo hata mtu mwingine unaonekana kama pale ni uchawi tu, hakuna kitu kingine chochote. Kumbe uchawi na tiba vitu viwili tofauti, ushirikina na tiba vitu viwili tofauti. Ushirikina anaweza akawa si mganga, akawa mshirikina mwenyewe mteja au mgonjwa, akawa yeye ndio mshirikina. Kwa hiyo kwamba serikali inatusaidia sana sana sana, tunaishukuru serikali kwa kuiomba zaidi izidi kusimamia haya masuala ambayo kwamba yanaleta kutuharibia sisi. Juzi juzi nimesikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna waganga wamekamatwa sijui wapi huko wamesababisha vifo. Hii kwa kweli kwa sisi ambayo tunafanya kazi kihalali inatuuma sana. Tunaomba sana serikali izidishe hili swala kulisimamia zaidi, na vile vile waganga wako wengi wazuri. Waganga wako wengi sana wazuri na wenye imani kabisa kufanya kazi hii, kwa sababu uganga umemfuata huyo mtu. Sasa kuna baadhi ya vitu vipungue pungue, mfano kupata usajili, kwa sababu wengi sana kama serikali inapoteza pesa kidogo hapa, kwa sababu wengi hawajasajiliwa. Sasa wanahitaji kusajiliwa, lakini kunakuwa na masharti magumu kidogo ambayo yanapelekea mtu mwingine anashindwa kutokana kwamba hali yake ya kipesa huku atakakopita huku ndio kugumu kuliko hata kule unakwenda kulipa shilingi 55,000. Sababu tumeweka kidogo vipengele virefu virefu hapa, sasa vinasababisha mwingine hawezi, lazima inaweza kumtoka 400,000 500,000 ndio aweze kufanikisha hizo fomu kujaza zote. Sasa hili wengine wanashindwa. Tibu upo kwamba akija mgonjwa anaelezea shida yake, baada ya kuelezea shida yake ataulizwa ili kujua kwamba chanzo cha tatizo hilo. Kuna mwingine anaweza akaja, unamwona kabisa kwamba huyu ana dalili za TB, basi nafanya utaratibu kumwelekeza ili aende hospitali akapate vipimo. Akishapata vipimo, nadhani kwamba ataendelea na tiba hospitalini. Lakini yule ambayo kwamba atakana kwamba atibiwe hapa, Basi ni moja kwa moja anapokelewa na anaanza kushughulikiwa matibabu bila shida yoyote. Na hasa kwa wanayekuja wanaumwa, huwa tunawahoji kwamba amesha kwenda hospitali. Tukijiridhisha kwamba kaenda hospitali, basi na anasema kwamba nimekwenda hospitali lakini kwamba hali bado haijakaa sawa, nimeenda karibuni hospitali kadhaa, basi tutaanza kumpokea na tutamwangalia nini tatizo lake kwa kumuuliza, aidha kifua ama tumbo ama mgongo, ama kuna mwingine anaugua maradhi ya majini. Na haya ndiyo maradhi ambayo kwamba yanasumbua sana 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 miongoni mwa Watanzania, maradhi ya majini ambao hata vipimo vya kihospitali vipimo vyake huwa havionekani. Huu ni usumbufu mkubwa unawapata sana Watanzania waliokuwa wengi. Sisi tunayamudu vizuri sana kwa sababu ya uzoefu niliokuwa nao zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ninakuwa najua kwamba huyu anasumbuliwa na homa za majini, tunaita hivyo homa za majini. Na homa za majini nikitaka kuzichambua ni kwamba zina desturi nyingi. Mtu mwingine inafika saa 11 anaanza kuumwa na anaumwa kwelikweli, ikifika asubuhi amepona. Mwingine hawezi kushika ujauzito kwa kina mama, hawashiki ujauzito. Atapimwa vipimo vyote, ataambiwa kwamba bwana, huna tatizo kwenye mfumo wako wa uzazi, lakini kwa nini hashiki mimba? Basi kuna utaalamu unafanyika, aidha kwa kumfukuza yule jini aliyekuwepo maungoni mwa huyo mwanamke, na baada ya hapo anashika ujauzito bila shida yoyote. Mwingine anashika ujauzito mwanamke, inafikia miezi mitatu, miezi minne, mimba inaharibika, anakwenda hospitali tena anashughulikiwa na tena anajirudia hivyo hivyo. Si kwamba hakuna sababu zingine ambazo kwamba zinaweza zikapelekea mimba kuharibika na zikashughulikiwa hospitali, zipo, lakini nyingi sana za kishetani ama majini yanasababisha sana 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 matatizo kwa kina mama, kuharibu mfumo mzima wa kizazi. Hii inasumbua na tunapata nayo changamoto sana, lakini tunaweza kuimudu vizuri kwa wale wanaofuatilia na wanaoamini kwa kujua kwamba tiba asilia hata serikali imetuunga mkono, na sisi pia tunaishukuru sana sana serikali kulisimamia hili na kuweza kulifuatilia hili, na tamko lao wenyewe wametamka kwamba 70% ya Watanzania wanaamini tiba asilia, isipokuwa tu ni namna ya utendaji wa ile tiba, kwa sababu miongoni mwa wataalamu wa tiba hii wengine wameingia wanaharibu kidogo taratibu za tiba. Sasa hii tunashukuru serikali inazidi kusimamia vizuri ili kuwaondosha wale ambao wanaharibu taratibu hizi za tiba asilia, ambao ni tiba toka enzi za mababu mpaka leo.
Kwa majina naitwa Nuru William Mnyanyindi, ni mkazi wa Chanika, ni mzaliwa wa Dodoma, nipo mtaa wa Lukooni. Mimi ni mke wa Mwalimu Selemani Mohamed Mwamsumbwe, pia ni msaidizi wake kwa kazi anayoifanya. Tunatoa huduma ya tiba asili kwa maradhi tofauti tofauti. Ombi langu kwa Watanzania wale waliokuwa na maradhi mbalimbali na wamejaribu kuzunguka mahospitalini, huduma maradhi yake yameshindikana, basi vizuri akafika eneo langu na akawa hata na dokumenti zake za hospitali kwa kujiridhisha zaidi, na mimi akafika akajielezea, basi anaweza akahudumiwa na matatizo yake yakamuisha ya aina yoyote ambayo yameshindikana hospitali, kasoro HIV tu